Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Moyoni mwangu, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi, anauliza, anajijibu. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Njia ipi? Njia ya mafanikio, njia ya kumjua Mungu, njia ya kufika katika maono makubwa. Jinsi gani kijana ataifikia ndoto yake ile ambayo usiku na mchana anaiota, ama yale maisha ambayo anayatamani. Jinsi gani huyu kijana aisafishe hiyo njia? Maana hiyo njia ina vikwazo vingi, ina vishawishi vingi, ambavyo hivyo vishawishi ni kuweza kumwondoa kijana katika njia. Kijana akishaenda nje ya mapenzi ya Mungu, ndoto yake, malengo yake yamekufa. Sasa Daudi anasema jinsi gani huyu kijana aisafishe hiyo njia? Ni kwa kutii na kulifuata neno. Alafu anasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Yanatoka wapi hayo maagizo? Yanatoka katika neno la Mungu. 11 inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kijana yote ambaye hana neno ndani ya moyo wake ni rahisi sana kuweza kumkosea Mungu, kwa sababu neno, Daudi katika kitabu kingine anasema, anazungumza, anasema neno lako ni taa na mwangaza katika njia zangu. Kwa hiyo kijana yeyote ambaye hana neno la Mungu ndani yake ni rahisi sana kuweza kupotea njia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli mko hapa mnasoma, lakini neno la Mungu nalo ndio njia ya kuweza kuwafungua ufahamu katika masomo yenu. Sema amina. Kwa wale ambao huwa wanafunga, kama umewahi kufunga siku 3 bila kula au siku 7 bila kula, ukiwa unafunga huku unasoma neno, maana neno la Mungu ni chakula cha uzima, huwezi kusikia njaa. Amen. Kama hujajaribu hiyo, jaribu. Funga hata siku 7, kwa unasoma neno, mwambie Mungu, neno lako ni chakula, nina njaa. Utajikuta husikii njaa kwa sababu limesema ni chakula cha uzima. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza likawa mwongozo katika masomo yako ya kawaida. Kabla hata hujasoma, hujaingia darasani, jaribu kufungua Biblia yako na kupitia mstari mmoja ambao utausimamia. Huo mstari unaweza kukupa mwongozo katika masomo yako. Jaribu unapoenda kufanya mtihani, tafuta mstari wowote ambao unaweza ukasimamia katika mitihani yako. Ule mtihani utakuwa unasafisha njia. Usikurupuke tu kama umeamka katika usingizi. Jaribu kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Unaposoma neno la Mungu na kulitafakari, linatoka katika akili linaenda katika moyo, na likishaenda moyoni linarudi tena kwa akili. Ndio maana Bible inasema mtu hunena kiujazacho moyo. Kwa hiyo unaposikia neno la Mungu ama unapolisoma, usilitafakari, linaisha katika ufahamu wa kawaida ambao ni kama vile macho yanavyoweza kuona kitu halafu kikapotea. Lakini unapolisoma na kulitafakari, linahama, linaenda moyoni. Ndio maana Daudi anasema moyoni mwangu, sio akilini, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Sijui unanielewa? Bible inasema mtu husema kinachoujaza nini? Moyo. Ukiona mtu anatukana, ujue ndio moyo wake umejaa matusi. Hivyo ukiona mtu tabia yake ni mbaya, basi fahamu moyo wake ndio umejaa mambo haya. Lakini yule kijana ambaye ndani yake ameliweka neno, huwa si rahisi sana kuweza kutenda dhambi. Sijui tunaelewana wanafunzi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni lazima kila mwanafunzi ambaye ana mzazi ahakikishe kwamba anapambana na mzazi wake aweze kumnunulia Biblia. Sema amen. Sema amina.
Lia kama wewe ni Mkristo, lia, mwambie mama, baba, nataka Biblia. Mbona mnapoishiwa na vitabu vingine, sijui ni vya physics, sijui ni vya nini, mnalia, ama madaftari yanapoisha mnalia, hamsemi. Waambieni wazazi wawanunulie Biblia, na si kibiblia cha Agano Jipya, wawanunulie Biblia ya Agano la Kale na Agano Jipya, ikiwezekana na tenzi ya rohoni uwe nayo. Sema amen. Saa umevurugwa vurugwa na wanafunzi wazako, unaenda mahali chini ya kimti, unafungua tenzi yako namba 20, ninaye rafiki ndiye, unaimba. Ukishaimba vile tayari moyo wako unasafisha vitu vibaya. Mungu atusaidie sana. Wanafunzi mpo? Kwa hiyo mimi natoa angalizo miezi 3. Nitakapokuja Makanya Seki, nihakikisha kwamba kila mwanafunzi anayo Biblia. Sawa eh? Sawa sawa. Hilo nitalifuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kama huna Biblia, utaisafishaje njia? Biblia utasoma siku ya ibada. Utafanikiwa kweli wewe? Huwezi kufanikiwa. Mungu atusaidie sana. Hilo ndilo neno la Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu apewe.